Hii leo tumekabidhiwa mipira kwa ajili ya wananchi kupata maji kwa ukaribu na kwa urahisi zaidi. Lakini tunasisitiza wananchi baada ya kupata haya maji wawe waangalifu. Wao ndio watakuwa walinzi hifadhi kwa ajili ya haya maji yasipotee bure. Kwa hiyo mimi natoa shukrani zangu za dhati kuona kwamba kile kilio ambacho kwa tunakilia na ile tabu ambayo tulikuwa tunaipata ya kufuatilia, akiwemo diwani, mbunge, mwakilishi, tumepata tabu sana. Lakini mpaka kufikia serikali kuamua kutuletea ya maji, sisi kwa kweli tunatoa shukrani zetu za dhati. Tunashukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ya Zanzibar.
Wito wangu kwa wananchi, haya mabomba tunayoyaona yamenunuliwa na haya mabomba hatimaye yatakufa. Sasa ili tuisaidie ZAWA, maana yake ni kwamba tunatakiwa kwanza, unapotaka maji yafike nyumbani kwako lazima uende ukajisajili ZAWA. Lakini pia lazima uwe unalipa zile fee ya kila mwezi, ili fedha hizo ambazo unalipa ndizo sasa pale litakapoharibika wanaweza kununua jengine kuja kutengeneza. Tuwashukuru sana wenzetu hawa wa ZAWA, maana kilio hiki kilikuwa cha muda mrefu, hata wananchi walikata tamaa, waliona kama labda halifuatiliwi, labda haliwi, lakini leo tunawashukuru wamekuja kutukabidhi hapa, na kwa kweli tunawapongeza sana sana, maana jitihada hizi si jitihada ndogo, lakini tunawaomba msituchoke, muendelee kutusaidia kwa kila ambapo tutakuwa tunakuja.
Sisi tunashukuru kwa serikali kufanya jitihada kubwa kama hii ya maji, kwa sababu jitihada hii ya maji inatukwaza sana sisi kule kwetu, lakini leo tunashukuru sana ujio wenu na kufanya na kufanikisha hili zoezi. Ahadi ninayochukua kwa kweli, tutajitahidi kwanza kuyalinda sisi wenyewe wananchi, tutachukua jukumu hilo. Itapotokea hitilafu kubwa, basi tutawasiliana na wakuu wa nani wazawa, lakini hili jitihada tutafanya sisi kwa kulilinda hili zoezi, kwa sababu ni adhimu. Tumepata shida sana ya maji, kwa hiyo tutakuwa kipaumbele kwa hili. Wananchi wenzangu, mimi nawapa wito kwamba tusidharau, kwanza tuje tumalizie kusimba misingi, alafu tuwe walinzi kwa wenzetu wote, yani kila mtu awe mlinzi kwa mwenziwe, ili isijetokezea uharibifu wa hii miundombinu, kwa sababu ni adhimu na tumeipata tabu sana.
Sisi kama ZAWA tulitoka na timu ya mafundi tukaja katika eneo husika tukafanya survey sehemu gani maji tuyatoe na sehemu gani tuyapitishe ili wananchi wafike. Lakini kwa jitihada leo alhamdulillah, misingi kama tunavyoiona ile pale, wananchi wanaendelea kuchimba, mafundi wanachoma bomba zile kwa ajili ya kwenda kuzipeleka kwa wananchi huko. Hivyo azma ya ZAWA itafikiwa kama inavyotakiwa.